Bwana mzee wangu kwema?
Kwema ndugu yangu.
Sare hii kaka, ni maisha haya mpira wa miguu. Kufungwa, kusare, kushinda. Wala hata isikuumize kichwa. Turudi kwenye mchezo wa leo bwana. Mimi nataka niende kwanza kwenye kuzidiwa. Leo amewazidi wapi leo Kete JKT Tanzania?
JKT hawajatuzidi namna hiyo kiasi kwamba kusema kwamba Yanga tulizidiwa uwanjani, sasa tumedrop hizo alama mbili. Nadhani wenzetu tuwapongeze kwa sababu wamekuja na approach nzuri ya kuziba mianya ya Young Africans, tusijaribu kwenye lango lao. Kipa wao kuna kipindi cha kwanza ni kama alikuwa ananusa hatari zote. Yaani wanasema kipa vipi, aliona atapigwa hapa au vipi? Kipindi cha pili with respect kabisa mchezaji wao yule ambaye amekuwa man of the match namba 21. Mimi nadhani ndo alikuwa mwiba kwetu Young Africans kuangusha alama leo. Tumeangusha alama kizembe, hatukujitegemea. Yaani unajua mpinzani ambaye alikuwa yuko juu muda wote alikuwa anatupa pressure. Imefika the time amedrop alama, huu ndo nyakati ambazo Yanga tumepaswa kabisa kujua kabisa sasa hizi ni lazima kushinda kama tunataka kuendelea kusalia juu kwenye msimamo. Unfortunately, Meja Jenerali Isamuhyo imekuwa sio sehemu salama. Tumeangusha tena alama nyingine mbili kama tulizoangusha msimu jana. That's football. Unapotokea umeangusha alama, unarudi uwanjani, unaenda kujipanga kwa ajili ya mechi zinazokuja. Ligi ni marathon. Unashinda leo, kesho unafungwa, kesho kutwa una draw, mtondogo unashinda na kushinda. Mwisho wa siku unakuja kuangalia nani mwenye nyingi amekuwa bingwa, nani ana chache ameshuka daraja. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kutokea kwenye ligi kuu, lakini tumeumizwa na haina budi kuamka tulipoanguka na kwenda kujipanga zaidi. Mechi bado zipo nyingi, bado tujacheza na watu wengi. Kwa hiyo bado matumaini yapo, lakini ukweli usiopingika tumeangusha alama kizembe sana.
Okay. Bwana mmemuondoa mzee wa gusa achia twende kwao, au ameondoka mzee wa gusa achia twende kwao. Leo hii bwana nilikuwa namuonea huruma Diarra, anawalazimisha kina Jobu bwana, mkipata mpira nendeni mbele. Gusa achia kama inaenda kwenye kufa kufa hivi bwana.
Nadhani ni mechi ambayo mimi sikuitazama kwenye engo la gusa achia tuende kwao. Jana nilisema hii mechi ni ngumu, kwa hiyo focus yangu leo uwanjani ilikuwa ni kuiona tu timu yangu inaenda mbele na mentality ya kwenda kushambulia kutafuta goli. Kwa hiyo hata ule muda wa kukaa kuanza kuisoma gusa achia nitakuwa muongo nikikwambia. Either imeclick au imepotea sifahamu kwa kweli, lakini niwe tu muwazi, mechi ya leo utawalaumu Yanga mchezaji mmoja mmoja, sijui kocha, lakini kama utawapongeza JKT kwa approach yao ya kuja kuzuia vizuri, utakuwa tu hujui football. Kocha wewe unayemwongelea wewe mpya, itakuwa ni vigumu sana kuanza kumlaumu, kwa sababu hata mechi ya leo substitution zote ni kama alikuwa anarudi kwanza kwa Molin anamuuliza ndo anafanya substitution. Hata mechi inavyoendelea alikuwa anarudi kwenye benchi anamuuliza kocha, mkurugenzi wa ufundi yule Molin, 1 2 3. Kwa hiyo it means kocha bado hata timu haijaijua. Kwa hiyo ukitaka kumwangushia jumba bovu kocha, utakuwa tu hujui football na utakuwa huna akili. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga tumeangusha alama kwa sababu timu yetu yote, ukiacha tu ubora wao JKT kuzuia, timu nayo pia ilikuwa down, wachezaji sio kwenye ile tempo ambayo nimewazoea kila siku. Kwa hiyo tumeangusha alama sehemu ambapo tujategemea, lakini ndo ligi kuu iko hivi, tutarudi kwenda kujipanga kwenye michezo inayokuja. Tujacheza na Azam, tujacheza na Black Stars, tujacheza na Simba. Kwa hiyo siku bado zipo za kutosha.
Wakati tuendelee mambo mengine. Kula na jibusi.
Bwana, baada ya hapa mnaenda pale Kigoma pale, mwisho wa reli pale. Wanasema kwamba baada ya hiyo mechi mnajiandaa na mechi ya tarehe 8 dhidi ya Simba. Lakini za ndani zinasema kwamba nyinyi mmepeleka barua ya maombi tarehe 8 mechi isiwepo, hamko sawa.
Sidhani kama Yanga tunaweza tukakaa hapa tukawa tunaogopa mechi ya Simba na Yanga. Tutakuwa ni waongo. JKT ni mpinzani ambao mechi ligi iliyopita uwanja huu tuliangusha alama. Kwa hiyo mpinzani ambaye tulikuwa tunamuhofia ni huyu, na wewe mwenyewe umeona tumeangusha alama. Kuna mpinzani kama Azam kipindi ni mzunguko wa kwanza tumeangusha alama zote tatu. Kuna mpinzani kama Tabora tuna mechi nayo inatusubiri pale Ali Hassan Mwinyi. Hao ndio wapinzani ambao unawaogopa kwa sababu mzunguko wa kwanza uliangusha alama. Sasa niandike barua ya kuomba mechi ya tarehe 8 ipelekwe mbele. Simba nimeshakwambia ni mwembe wangu wa nyumbani, muda wote natikisa na kula maembe. Yaani hata mechi inayokuja tukiangusha alama, tukaangusha na hiyo ya Mashujaa, tukaangusha na ya Pamba, bado haikugarantii kwamba kuona Young Africans wanaenda kuangusha matokeo kwenye dabi ya Kariakoo. Simba ni mwembe wetu wa nyumbani, muda wote tunatikisa tunakula maembe. Swala la ubingwa linaweza likawa kweli ni unpredictable, lakini swala la kumfunga Simba ni inevitable. Kwa hiyo nielewe, tunaweza tukaukosa ubingwa kwa sababu ni unpredictable, lakini swala la kumfunga Simba yani ni two concept ambazo ziko interrelated, hazitengani, yani hakuna hata moja ambayo iko dependent. Kwa hiyo Swala la kuwawaza Simba ni uongo. Sisi tunawaza timu ambazo zimekuwa mwiba kwenye timu ya Yanga Afrika kupata matokeo, sio Simba. Simba tumeenda naye mechi 4 mfululizo, tunamfunga. Sasa nakaa vipi kuanza kumwazia yeye wakati kuna wapinzani ambao wanakuja mbele wanatupa mechi ngumu na kuna nyakati wametufunga. Sasa hii mzunguko huu wa pili nilikuwa namuogopa huyu JKT ambaye nimeangusha alama leo, kwa sababu mzunguko wa mwaka jana ule mzunguko wa pili niliangusha alama. Kuna mpinzani kama Tabora bado namuhofia na najiandaa vizuri. Mpinzani kama Azam FC huyo uliomtaja sio sehemu ya Yanga kuogopa kuandika barua mechi pelekwe mbele.
Bwana, mzunguko wa pili huu kama ubaya ubwela unafanya kazi hivi, masaa 72 mnatelemshwa pale kileleni pale endapo Simba atashinda kesho.
Ndio tunasema ubora wa ligi huko hapo. Tunaposema ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika ndio hivi tunavyomaanisha. Leo unashinda, kesho unaangusha alama. Hata wewe ukutegemea Simba ataangusha alama dhidi ya Fountain Gate. Pia haukutegemea Simba ametoka kuangusha alama Yanga tuangushe alama kwenye mchezo unaokuja. That's football. Kwa hiyo huo ubaya ubwela unaoongelea sio sehemu salama ya kuongelea, kwa sababu hata wao pia mzunguko huu washaangusha alama kama tulivyoangusha alama. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu tu ligi ni ngumu, lakini hizo swala la ubaya ubwela sijui gusa achia twende kwao ni misemo tu ya kwenye mpira ambayo ipo, lakini kiuhalisia ligi ni ngumu. Ndio maana umeona Fountain Gate amechukua alama moja kwa Simba, lakini leo amefungwa na mtu wa mwisho kwenye ligi Ken Gold. Kwa hiyo hiyo standard ndio inakuonyesha ugumu wa mechi. JKT kwenye michezo mitano kabla ya mchezo huu amedraw 3, amefungwa 2. Leo ameongeza draw ya 4 kwenye mechi 6. Kwa hiyo ujue huo ugumu wa kama ameshindwa Yanga kumfunga JKT, JKT alipaswa kuwa ameshinda mechi nyingine, lakini kwa sababu ya ugumu wa ligi, hata grafu ya JKT inakuonyesha kwamba ligi ni gumu.
Okay. Bwana, ni vitu gani viwili kati ya hivi ambavyo kwenye msimu huu ungependelea utoke navyo kwenye ligi kuu? Kufungwa na Simba tarehe 8 uchukue ubingwa, ama utoe sare na Simba alafu upoteze ubingwa?
Yaani hiyo mechi bado haiamui ubingwa. Nilikwambia ukaona Simba ameangusha alama dhidi ya Fountain Gate, na nakwambia tena mpaka kufika dabi ya Kariakoo Young Africans tutakuwa juu kwenye msimamo. Nilikwambia ukadhani ni utani na tukarudi juu kwenye msimamo. This time tumeangusha alama. Bado tena unarudia kuniuliza swali hilo hilo, lakini dabi sio mchezo ambao utaenda kuamua hatima ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Hatima iko kwenye hizi mechi nyingine ambazo wengi hamzitolei macho. Kama mlivyosikia jioni jioni Simba ameangusha alama Manyara, mlivyoona Yanga leo tumeangusha alama hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Ndio ubingwa wa ligi hivyo hivyo, mtakuwa mnashangaza mpaka mnashangaa Young Africans tuna alama 5 tofauti kwa mtu ambaye anatufuatia chini kwenye msimamo.
Okay. Tumalize na hili. Yanga ikikabiwa juu inapata shida kwenye kupata matokeo.
Nani mwingine alishatukabia juu tukashindwa kupata matokeo?
Si yule nani ambaye mmetoka naye sare pale KMC, sijui KMC wapi.
Wewe mwenyewe una uhakika Sheikh, it means Yanga tukabiwi juu. Ni ubora tu wa mchezaji mmoja mmoja kuamua hizo mechi ambazo tumekuwa tumeshinda. Ndio maana kuna nyakati tunaona tunashinda 5, kuna nyakati nyingine tuna draw, kuna nyakati nyingine tunafungwa. Yaani hakuna sehemu pa kuanza sijui kusema eti kwamba tukikabiwa juu. Sasa timu zote kwani zikija kucheza na Yanga ziwakabi? Lakini mbona nyingine wanafungwa 5, wanafungwa 6? Waheshimu na JKT kucheza na Yanga dakika zaidi ya 90 hawajaruhusu yani hata kipa wao yule kufungwa mpira wa offside. Una appreciate tu ubora wa JKT kabla ya kuanza kusema sijui Yanga wakikabiwa juu inakuwa 1 2 3. Huo utakuwa unajidanganya tu. Mnadhani JKT wanahitaji pongezi zao, wamecheza vizuri. That's football. Na tunaposema ligi ni bora, kama unaweza kuja Isamuhyo na kuangusha alama, ukarudi KMC ukaangusha alama, ukatoka ukaenda Manyara ukaangusha alama, ndio ubora wa ligi unaupata hapo. Ukiwa unashinda kila siku, ligi inakuwa na ubora upi sasa? Kwa hiyo tunarudi kujiandaa kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Black Stars, dhidi ya KMC. Ni Black Stars au KMC? Black Stars. Ya, ni mechi ngumu pia kwa sababu Black Stars hawana wachezaji wa kawaida kawaida. Kama ulizani hawa JKT ni wazuri, unaweza ukawazidisha mara 3 mpaka mara 4 ukute ubora wa Black Stars. Kwa hiyo fahamu kwamba Yanga tunaenda kukutana na mechi nyingine ngumu, lakini hatuwezi kuangusha alama mechi mbili mfululizo kama tunataka ubingwa. Kwa hiyo tegemea kuona Young Africans wakipata matokeo mechi inayokuja.